Hoye! Sasa naona wakati umeenda na ni lazima tuingie wote, lakini na nasikia Kilala bado wako, lakini kwa sasa tuna furaha kufika Mukuyuni. Mukuyuni inyu mwithia mwi msimamo kali, mujipigie makofi. Kumekucha. Hebu weka mabango chini, tumeyaona. Weka hiyo mabango chini, tumeyaona. Songa mbele, driver yuko? Anasonga tu pole pole. Driver alikuwa ametorokea kwa sababu Mukuyuni hakuna mchezo. Komba itu, nenda tueleanwe, weka mabango chini.
Tufungue njia kidogo. Your Excellency.
Tusonge mbele kidogo hapo. Lakini hatutaki magari yawe ni mengi nafunika wananchi. Hapo inatosha. Wewe gavana Wavinya wako arudi nyuma. Basi andu maituma Mukuyuni, nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa nchi. Niwo kana tiwo? Wiper! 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 Wangapi wako tayari kukomboa Kenya, kukomboa Kenya, kukomboa Kenya? Hey, asanteni. Mheshimiwa Kimilu na watu yako, tunasema asante. Hey, nimeona Kimilu anasema four term. Mheshimiwa Governor Mutula, thank you. Mheshimiwa Jessica Mbalu, thank you, tunakuona. Mheshimiwa Nzambia, thank you, tumekuona. Watu wa Kilome, Senator Dan Maanzo, asante, we can see you. And other leaders, Mheshimiwa Makau, we can see you, thank you. Sasa, hata Mheshimiwa Kana alikuwa amefiwa juzi, pole, tumekuona. Sasa nundu ni kwa tuka na ithio na kautu ina haraka twi mucii kana tiguo, lakini ntuyamwete aeni nimukwenda kuona aeni Mukuyuni hoye nikise Harambee. Sasa yetu ni simple. Kuanzia jana leo, tume ya IEBC wameamua kuandikisha tena ile inaita mass recruitment ya wale watu ambao wanataka kushiriki uchaguzi wa mwaka ujao. Na tumekuja nikanamba itu tumutavye ningubulania buke musi ya ibinde ambaye kutalwa nebikie ibinde ya kwosa usumbi wa Kenya nebikie alama kwasia nebikie kwoko yolo na baba inangwe yuba inangwe uloko kiama na mukamba twebita nake kana tiwo andu onthe ala maathiwa ni uthoosya Kalonzo Musyoka soko ni yathela, soko ni yathela. Wote wanaenda huko kina sijui PS mama anaitwa Mbaika alikuwa in my campaign team, wakasaliti nchi, wakasaliti jamii. Wao wakiwaona waambie soko ya kuthoosya mbai ya Mukamba ni thelile. Na momba thukesie mbaitu wameishiwa na akili. Nasikia sasa sijui hata kesho watakuja hapa ma PS, ma permanent secretary. Kalonzo ni wa ika ya ma PS. Atemoke otete ya Ruto. Wewe weka otete ya Ruto, wene we sio mai hata wata. Mambo thukesie. Kwa hivyo hatuna chuki.
Lakini tunachukia sera mbaya. Ruto na serikali yake wameharibu nchi, wameharibu elimu, wameharibu matibabu, na sisi tuko na dawa. Dawa ni Ruto one term. Akienda na katiba turegeshe. Wangapi waliniangalia kwa runinga last night? Kwa sababu nilikuwa nikihutubia nchi yote na hata ulimwengu wote. Tutaregesha nchi ya Kenya chini ya mkataba wa katiba ambayo tuliachiwa na Kibaki. Na mimi mwenyewe mnajua nilikuwa makamu wa Kibaki. Kwa hivyo tunajua jinsi ya kuendesha nchi. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary education. Ruto ameleta kitu haeleweki, inaitwa CBC. Mtoto akipata E ati ndio amepita, na ile ingine E sasa umetoka badala ya A wanaweka E, atumeweka exceeding I don't know what expectation. Wameharibu elimu, wameharibu madawa, na kwa hivyo wakati wao wa kwenda nyumbani umefika. Amesema Ruto kama rais wa jamhuri, watoto wapigwe risasi kwa miguu. Na sisi tumeamua vijana wa Gen Z, vile mliuawa na serikali ya Ruto, na nyinyi mujiandae, muchukue kadi ya kura, muchukue kura. Mko kadi? Mko kadi? Wangapi wako kadi? Tunataka tuone. Muchukue hiyo kadi, alafu mwaka ujao Ruto apigwe risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi kwa debe hiyo? Huo ndio ujumbe wetu andu maitũ ma Mukuyuni. Na ingo mutungia muviano ndo msimamo. Nithite ngona na timu ya Kimilu na Sifuna Maiva na sio ndene timu yetu advance ya Kalonzo yukite. Ng'ombe thukesie. Kwa hivyo tusimame imara kwa sasa, kwa sababu ndio nilionyesha waheshimiwa. Kimilu apatiwe microphone hapo, aseme karibu, ndio tusonge mbele, apatiwe microphone. Apatiwe microphone hapo Kimilu, aseme welcome. Amepatiwa wapi wewe Kelly? Asante.
Aya, harambee! Harambee! Mbaitwe mwonani, mwonani moka, twithochaeni, na nyawia wakwa ekwia silikali wa Ruto, ni unenga red card, wakwende nyumbani. Kalonzo aongoze nchi. Tuko na wageni wote, kwa hivyo wageni karibu, tufanye kazi pamoja, tupeleke hii serikali ya Ruto nyumbani.
Thank you.
Asanteni sana watu wa Mukuyuni, asanteni.
Asante. Thank you. Yule nilikuwa sijamtambua ni Mheshimiwa Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi North. Nilikuwa nimeonyesha Zambia. Nilikuwa nimewatambua waheshimiwa wengine kwa sababu ya wakati. Mimi nataka, kuna mwingine nataka nimtambue ako hapa, anaitwa Jicho Pevu. Jicho Pevu, jitokeze. Jicho Pevu ndiye huyo. Aha. Asante. Huyo aseme tu jambo. We have two other meetings. One minute, one minute, alafu tukaribishe principals.
Hi cousin, Mwesiata, Mweyaseo, akiangai ndiye teleka. Sasa mimi nimekuja hapa kuleta ujumbe wa watu wa Mombasa. Nyinyi mko kama watu wa Mombasa. Mombasa wanasema, Mombasa wanasema, na hapa je?
One term.
Kuna watu wanatumwa huku kuitisha watu ID, eti wanapeleka mahali fulani. Msikubali. Mtu yeyote atakuja kuchukua ID yenyu, mkimbize yeye kama gari ya miraa. Mutafanya hivyo? Mutakimbiza yeye? Mutakimbiza yeye? Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Asanteni sana.
Governor Mutula apatiwe microphone 1 minute. Tafadhali Governor. Mkimbizie Mutula 1 minute.
Harambee! Harambee!
Mwamukuyu ni mwaseo. Mwaseo yingi. Ni mwana musumbi wenyu. Ni mukuna visa. Musumbi wa thanthatu wa Kenya etawata Stephen Kalonzo. Yu munthi tukie naeni. Na menda meke mutiani. Na Mukuyu ni mwakwata tik. Kembwa ni alimu maasya exceeding expectation. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Ende nenyu ne mukulie kulio yimwe. O yimwe. Ende nenyu mwitikila mukuaniwe ukwasi na waliku. Kasongo nuyana na Kalonzo. Uda yina mwanya ku. Komuukia. Na mwiwete na vinya. Uda yina mwanya ku. Mboka nundu mena mbesa. Mwiota na mwiya na mwiasya mwiainiwe mwithi wakwa. Ngai amwathima na mwika nesa.
Thank you. Thank you, Junior. Because we have to stop by Mheshimiwa Gavana Wavinya ainue mkono, ndio huyo. Gavana wa Machakos ndio huyo. Senator ataongea mbele kule wote. Amegive is Mheshimiwa Mama County Rose Museo ndio yule pale, ilikuwa jinsi ya mtambulisha. Na hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, Majority Leader kwa bunge, mjumbe wa Kathiani ndio huyo. Hapa kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, alimwambia Ruto, na hiyo mimi sipendi. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Mubango Mubangoni kuma Masaku. Tuna Deputy Governor Molili ako hapa, nimemuona Deputy Governor. Deputy Governor yule nimemuona. Oh, Senator wa Kitui amejitokeza, Senator Wambua ndio huyo kwa Senate. Molili ndio huyo, Deputy Governor Junior. Asanteni, tutaongea mbele. Unajua wote we have to get there. I'm quite sure if you look at your watches, mtaona Speaker Mbilo ndio huyo. Thank you so much. Basi nitamuuliza very briefly my colleagues, Mheshimiwa Mwafrika. Unajua mheshimiwa anaitwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, Nairobi.